Kuhusu mchakato wa ajira za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi unajumuisha vipindi vitatu kama hivi vifuatavyo. Kipindi cha kwanza kinahusu maandalizi ya zoezi lenyewe ambayo kwa nchi yetu limeunganishwa kwa pamoja na uwekwaji wa anwani za makazi na sensa ya majengo, na kazi hizo zimeshafanyika karibu kwa asilimia 80 hivi sasa ya matayarisho yake. Kipindi cha pili cha hatua ya msingi sana ambayo ni kuhesabu watu wote waliolala nchini kuanzia tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na kipindi cha tatu ni cha kutangaza matokeo ya sensa ikijumuisha uandishi wa ripoti mbalimbali zitakazotokana na sensa yenyewe na kufanya tathmini ya sera za nchi. Kwa msingi huo, shughuli inayoendelea kwa sasa hadi Julai mwaka 2022 ni pamoja na kuwapata makarani na wasimamizi wenye sifa stahiki ambao watakuwa na jukumu la kuhesabu watu wote watakaolala nchini usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hivyo napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba maandalizi ya suala la ajira za makarani na wasimamizi yamekamilika kwa mujibu wa ratiba ya mchakato wa ajira utaanza tarehe 5 Mei ambayo nafikiri ndo leo na itakamilika tarehe 23 Juni kwa nchi nzima. Serikali inatangaza rasmi kwamba kwa kuanza mchakato wa ajira za makarani na wasimamizi ambao utahusisha ngazi zote za kiutawala ili kuhakikisha wanapatikana makarani na wasimamizi wenye sifa stahiki, lakini pia wawe ni wale watakaofanya kazi katika maeneo yao wanaoishi kama tulivyosema hapo awali. Nipende kuweka wazi, ajira hizi zitaombwa kupitia mtandao, yani online, na hazitahusisha malipo ya aina yoyote kwa mwombaji wa ajira. Aidha, mchakato wa kuchambua maombi ya kazi pamoja na usaili utasimamiwa na kamati maalum itakayoundwa katika ngazi ya kila wilaya, na usaili utafanyika katika ngazi ya wilaya kwa baadhi ya nafasi za wasimamizi na katika ngazi za shehia kwa makarani wasimamizi wa maudhui. Ndugu wanahabari, niwaombe Watanzania wote wenye sifa ambao wanapenda kushiriki katika zoezi la sensa kupitia nafasi zilizotangazwa kufuata utaratibu uliowekwa kwa ukamilifu ili kuomba nafasi hizi. Aidha, licha ya mfumo ulioandaliwa kwa ajili ya maombi ya ajira hizi kuwa rahisi, lakini pia kuna mwongozo ulioandaliwa mahususi kwa lengo la kumwezesha mwombaji wa ajira kupitia na kujielimisha namna ya ujazaji wa maombi katika mtandao, yani mtandaoni. Napenda kusisitiza kwamba hakutakuwa na maombi yatakayofanyiwa kazi zaidi ya yale ambayo yaliyofuata utaratibu uliowekwa mtandaoni. Mfumo wa kuomba ajira hizi unapatikana kupitia tovuti ya www.ocgs.go.tz. Kwa waombaji wa Zanzibar, kupitia katika tovuti hiyo, mwombaji na watendaji wengine watapata tangazo kamili la kazi lenye orodha ya nafasi zilizopo katika sensa pamoja na vigezo vinavyohitajika kwa kila nafasi. Tangazo hilo linaweza kupakuliwa na kuchapishwa ili lisambazwe sehemu kubwa zaidi kupitia vyombo vyenu vya habari, lakini pia katika mbao za matangazo zilizomo katika majengo za ofisi za umma, lakini vile vile na ofisi binafsi. Ndugu waandishi wa habari, nihitimishe kwa kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kupitia kwenu, imani yenu na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujumbe huu utawafikia Watanzania wote, na kwa pamoja tutakuwa na sensa ya mafanikio kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Sote tujitokeze kuhesabiwa kuanzia tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Nawashukuruni sana waandishi wa habari kwa kupoteza muda.